Hussein Brother ni mkurugenzi wa tiba katika kampuni ya uokoaji ya kwa njia ya anga Kilimed Aviation Company.
Imetajwa kadha kadha na unayo mkononi, unakwenda mapokezi kuendelea na huduma.
Leo tukio mloliona hapa ni mwendelezo wa huduma ambazo tunazitoa katika viwanja hivi vya Arusha Sheikh Amri Abeid hapa, ambapo wananchi wengi wamejitokeza kupata huduma ya afya. Facility zote zipo, ambulance kwa njia ya magari, ambulance za ardhini, lakini pia tunawapeleka wagonjwa wa dharura kwa njia ya anga ambao wana uhitaji kweli wa kupelekwa kwa njia ya anga kwa haraka katika facility ambazo zinaweza zikawahudumia zaidi. Kwa tukio mloliona hapa ni tukio la mgonjwa kubebwa kwa njia ya HELKOPTA, na tutatumia takriban dakika 10 mpaka 15 kutoka hapa viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha mpaka hospitali ya KCMC ambayo ni hospitali ya kanda ukanda wa kaskazini, na tunatua moja kwa moja pale ya hospitali na mgonjwa anaweza akaendelea kupata huduma stahiki inayohitajika. Wito wangu kwa Tanzania kuendelea kujitokeza, kuendelea kupima afya zao. Facility zote zipo, madaktari wapo wa kutosha, vifaa tiba vipo vya kutosha, dawa zipo za kutosha. Kwa wajitokeze, kwani kupima afya ni vizuri kila mara. Nadhani Watanzania tunabidi tuwe na kasumba hiyo ya kupima afya mara kwa mara. Tunashukuruni sana, na nyie waandishi wa habari mmeshika kamera tu, tunawashauri na nyie mngepita kwenye mabanda yetu muweze kupata huduma za afya, kwani hii ni kwa wananchi wote Watanzania pia na wasio kwa Watanzania.
Niwaombe kaka unaendelea, kaka unaendelea, kaka waniulize mimi, kaka waniulize mimi.
Hapa ndani ya uwanja huu pia huduma hizi zinapatikana, sio kwa Watanzania tu. Kuna banda zetu zipo ya Kilimed Aviation Wilderness Medicine Clinic pale ambapo hata wageni ambao wamefanikiwa kutembelea katika viwanja hivi wamekuwa wakipata huduma za kitabibu ndani ya banda letu hapa hapa kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha.
Wewe endelea na wale wale ambao unawajua, usimwangalie mtu anayekuja sasa hivi. Nilisema tunaokuja sasa hivi kule zinagaiwa namba zile pale, nendeni kule mtapata namba. Ndugu zangu, tunawaomba sana. Jukwaa namba 3 yule pale anagawa, na mpaka sasa namuona. Nenda fika kule, keti eneo utakayopata zuri. Tunaenda mstari kwa mstari.
Karibuni sana, usalama upo wa kutosha.
Leo tuko kwenye siku ya pili ya kambi yetu ya siku 7. Tumeanza jana tarehe 24 mwezi wa 6 2024 katika uwanja wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Ukiangalia kwa idadi ya watu rafu inawezekana ikawa mara mbili ya watu waliofika jana. Kwa bado tunatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na majirani wajitokeze kwa wingi ili kutumia fursa hii ya kupata huduma za kibingwa na kuchunguza afya zao katika uwanja huu. Mpaka sasa hivi tunaona magonjwa mengi sana, wateja wengi sana wanaenda kwenye magonjwa ya ndani, lakini kwenye huduma ya macho, lakini pia wengi wanajitokeza kupima kifua kikuu, lakini pia kuna huduma za cancer screening kwa maana ya kuangalia kama vile wana viashiria vya ugonjwa wa saratani. Sisi tunaendelea, tumejipanga, na kama mlivyoona hapa muda mchache uliopita, huduma za rufaa zipo kwa haraka sana. Kwa yote anayekuja uwanjani akiwa na changamoto yote ya rufaa, basi tunamhudumia. Tunamhudumia kwa vituo ambavyo vya serikali na vya watu binafsi ambavyo viko ndani ya mkoa wa Arusha, lakini pia vituo ambavyo viko nje. Kwa mfano kama mgonjwa aliyotoka hapa ameenda KCMC. Na hii tunaifacilitate, tunaifanya kwa bila malipo. Na hii fursa ni ndani ya hizi siku 7. Kwa hiyo bado tunatoa fursa watu wajitokeze kwa wingi ili waweze kujua afya zao na tuweze kuwahudumia kwa maana ya kuwapatia matibabu. Nashukuru.
Dokta, mpaka jana mlivyofunga saa 4, nataka kufahamu mgonjwa wa mwisho alikuwa namba ngapi? Mmehudumia wangapi?
Tulihudumia wagonjwa takribani 2000 kama na 34, ikiwa na wanawake wanaume 973, lakini wanawake walikuwa kama 1053. Kwa hiyo tunaendelea kuwahudumia na amini leo namba itakuwa ni kubwa zaidi. Nashukuru.